Kwa sababu kuna maelezo yameonyesha kwamba kuna post termination procedure. Sasa kwa sababu daraja lile la Mbuchi lipo kwenye ilani na wananchi wa kule ni wengi zaidi, kuna kata takriban tatu kule zinategemea ile daraja, pengine ungetusaidia tu kueleza mchakato huu unachukua muda gani, kwa sababu muda sio mrefu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2020. Ni vizuri tukawa na maelezo ambayo yatasaidia wananchi. Wanahitaji kuona mradi unafanyika. Kama yapo basi tunatusaidia tu, sababu tunafanya kazi kwa pamoja. Jambo la pili ni kuhusu daraja la Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unatoka Nyamisati ukimaliza shule ya Wama na Kayama kuna pacha, ama urudi kwenda Bungu ama upitie kushoto uende Ruaruke. Sasa hivi hapapitiki kabisa, daraja la Mkelele halipitiki kabisa. Kwa hiyo hali ni tofauti. Kama ukifika Nyamisati alafu wananchi wakasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba upitie Ruaruke, huwezi kupita. Walimweka mkandarasi pale kwenye daraja la Mkelele, sasa aliondoka, hatujui kinachoendelea. Inawezekana ndio hiyo sema post termination procedure ni mpaka lini? Lakini ukifuata barabara hiyo hiyo ukaenda mpaka kata ya Mtunda, ukifanya mkutano leo Mtunda, ukatakiwa mwenyekiti kwamba baada ya kumaliza mkutano Mtunda, wananchi tunakusubiri Muyuyu, huwezi kwenda. Sasa tumekabrasha hapa, imeeleza vizuri kwamba tumekamilisha kwa asilimia 100 vizuri, lakini kwa kuwa tunashauri tu, hali ni mbaya pale, panatakiwa makalvati, lakini pia panatakiwa tuta kubwa la kuinua ili kuwe na muunganiko wa kata, na wananchi wengi wa maeneo hayo wanategemea soko la Ikwiriri, kwa hiyo hawawezi kwenda tena Ikwiriri. Hata gharama za maisha zimepanda sana. Zamani ilikuwa natumia shilingi 1000 kutoka pale, sasa hivi kutoka Mtunda kwenda Ikwiriri shilingi 15,000 kwa pikipiki. Hakuna usafiri mwingine, na ukifika pale lazima utumie mtumbwi au boti. Tunaweza tukalalamika kuhusu mvua, lakini hata kabla ya mvua kulikuwa nafasi kubwa sana kuweza kurekebisha. Sehemu nyingine ni kama unataka kwenda hospitali ya Songa, ndio hospitali kubwa tunayoitumia sisi wananchi wa Kibiti. Sasa hospitali, kabla hujafika pale kuna karavati ambayo tupisha shauri liwekwe karavati ili wananchi wana uwezo wa kufika pale hospitalini. Mpaka sasa hapajarekebishwa na wananchi wanalalamika. Mwisho mwenyekiti, ni barabara za Kibiti mjini. Siku moja ningependa meneja akiona inafaa amchukue mwenyekiti afikishe pale barabara za Kibiti mjini aangalie. Tuna matumizi ya ovyo ya fedha, ile value for money haionekani. Kuna barabara zimechongwa pale Kibiti lakini hazipitiki. Kwa nini? Tulishashauri ni vizuri kwa Kibiti pale tu fedha tunazozipata kidogo tukashughulikia mifereji tu, lakini barabara tunachonga leo, hata bajaji hata pikipiki haiwezi kupita, hata gari haiwezi kupita, lakini tumemwaga mamilioni ya fedha. Yeye meneja anafahamu vizuri. Tunashauri kama tuna fedha za kutosha, ni bora tuseme mwaka huu tumechonga barabara, tumeweka mifereji kwenye barabara 7, mwakani tutaweka barabara 10, alafu tutachonga. Sasa leo unachonga barabara lakini haiwezi kupitika. Zikija fedha zingine tunachonga barabara huku tukijua za mwaka jana tumezimwaga na hazijafanya kazi iliyokusudiwa. Sio tu value for money, yani fedha hiyo imepotea bure kabisa, hata kuthamanisha ilikuwa ni.